Anyway, tusameheane kwa sababu ni masika, mvua ilikuwa nzito kidogo, thus nimechelewesha analysis, but each and everything kiko perfect. Sasa kabla sija kupatia concepts madhubuti ambazo tutakwenda kuzianalyze siku ya leo, ninaomba nikuulize swali: ungekuwa ni wewe ungechukua maamuzi gani baada ya hiki ambacho ninakwenda kukielezea? Roy ameshatuma message kwa Mdoli ikionekana, I mean, ikionyesha Baba Karobo ni kama ana mahusiano na mwanamke mwingine huko kazini, si ndio? Wakati huo Karobo ameshatazama scenario jinsi ambavyo mazungumzo kati ya Roy pamoja na mfanyakazi yameenda na mbinu ambazo wamezipanga. Sasa imagine kwamba Mdoli anakuja kufahamu kwamba Roy na mfanyakazi ndio waliopanga njama mpaka wakaituma hiyo message kwenye simu ya mme wake ambaye ni Baba Karobo. Je, ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Ungemfukuza mfanyakazi baada ya kugundua hivyo na kumpatia stop Roy aweze kufika hapo nyumbani, au ungewakusanya wapige kwanza uwanyooshe halafu uwafukuze? Nipe mtazamo wako kwa hiki ambacho Mdoli kimemtokea, endapo akafahamu kwamba Roy na mfanyakazi ndio wanaohusika kumtumia message Baba Karobo, achukue uamuzi gani? Au sabana? Yes. Sasa hii ni concept ya kwanza, lakini nafikiri kuna njia mbili za Mdoli kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea, labda kama hata amini upande mwingine. Nitakwambia ni upande gani, just keep into your mind katika concept ya kwanza. Lakini concept ya pili, kizibo na agano zito la kafara, nahisi linaweza kumtoa kwenye mstari fulani ambao alikuwa nao, kwa sababu ameongezewa nguvu, lakini malipo ni damu kwa damu. Maana yake anahitajika atoe kafara ili nguvu zile ziendelee kufanya kazi. Swali ni je, ni nani atakayemtoa kafara? Hizi ndizo concept kubwa za leo ambazo zimo ndani ya hii series. Lakini mimi nafikiri kitu kimoja ambacho tunapaswa tumpongeze Kichupa au Kisoda. Kwenye previous analysis nilisema kwamba lazima kuna uwezekano wa yeye kuja kumsaidia Mdoli, na ni kweli amekuja hapa na kumsaidia. So tumpatie pongezi Kichupa au Kisoda kwa kazi nzuri, tukimwambia tu hongera Kichupa, kaza, endelea kumlinda Mdoli ili ndoa isiweze kuharibika, na ikiwezekana afanye namna ili Roy kimrambe, kwani simpatie ububu kidogo, Wala hata miezi miwili mitatu hivi ili amnyoshe, au ukipofu eh? Namna au mnasemaje jamani? Yes. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then na turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts hizi mbili tuweze kuanalyze kwa pamoja what will happen to the next episodes as tuna focus katika mambo ya msingi sana. Niambie, ungekuwa wewe ndiye Mdoli, umefanikiwa kujua kwamba Roy mke wa ba mdogo wako anashirikiana na mfanyakazi wako ndani kuweza kuharibu ndoa ili mfarakane, mwisho wa siku wapate mali, ungefanyeje? Usisahau kumpongeza Kichupa au Kisoda kwa kazi nzuri ya kumwokoa Mdoli. Anza na concept ya kwanza kuhusu Mdoli kuiona message na matukio ambayo Roy ameyapanga. Binafsi nimethink that kuna uwezekano mkubwa, ni kweli tunafahamu kwamba Karobo ametazama kila kitu, kwa hiyo lazima atakapoona kuna vurugu zimetokea pale sebuleni, lazima Karobo atakuja kusema mama, baba, nimeona ABC kati ya mfanyakazi pamoja na yule mgeni ambaye alikuja hapa, yani ataeleza situation ambayo ameiona. Kwa hiyo mfanyakazi for the third time, kwa mara ya tatu anaingia kwenye kesi nzito ambayo inaweza ikampelekea kufukuzwa kazi humu ndani.
Ila nina mashaka yawezekana Baba Karobo na Mdoli wasimwamini Karobo kwa atakachokizungumza. Hili ni jambo la kuzingatia sana. So msaada wetu mwingine labda asipomwamini, tumsubiri labda kama kichupa au kisoda anaweza akatoa flashback kwa namna ya kichawi akaangalia ambacho kili happen, mwisho wa siku mambo yakawa ni mazito sana. Na katika hiyo njia ya kwanza nika think about njia ya pili, kwa sababu mke wa baba mdogo Mkumbi, I mean, sidhani kama ana namba ya Baba Karobo, si ndio? Manake namba iliyoingia ni ngeni. So kama ile namba ni ngeni, ikionekana wanahitaji kufahamu ile namba ni ya nani, halafu Mdoli akachukua simu ya Baba Karobo akaingiza namba kwenye simu yake, anakuta inasoma jina la mke wa baba mdogo Mkumbi, maanake atajua mbona huyu hafanyi kazi katika ofisi ambayo Baba Karobo anafanya kazi. Maana yake kunakuwa kuna plan ambayo imetengenezwa ili kuweza kuchafua tu usalama wa pale ndani. Kwa hiyo mimi nafikiri kama watatumia hii options wanaweza kufahamu na kujua namna ambavyo mambo yamepangwa, lakini msaidizi humu ndani ni Karobo peke yake, kwa sababu ameshuhudia maongezi yote. Je, watamwamini ama hawatamwamini? Na ni kipi sasa ambacho Mdoli au Baba Karobo sasa anapaswa kukichukulia hatua baada ya kuja kufahamu kwamba mfanyakazi ndiye anayehusika na ABC ambazo zina drop humu ndani? Kumbuka alimpatia warning, na jinsi ambavyo mfanyakazi ni mjinga, anathamini zawadi ndogo ambayo anaweza kapewa na huyu mwanamke kuliko kuthamini maisha ya bibi yake nyumbani. Sio kama nafikiria hapo. Kwa hiyo inawezekana baadaye atakapokuja kufukuzwa ataanza kueleza scenario nzima, mimi nashirikiana na fulani, kuna mpango huu na huu na huu na huu na huu na huu. Mwisho wa siku roho ikaja kumramba. Nitafurahi sana. Sijajua wewe kwa upande wako utakuwa umefurahi, utafurahi kwa namna gani? Lakini tukija kwenye concept ya pili, Kizibo na agano la kafara ambalo ameagana nalo la huyu mwanamama ambaye amemsaidia ni baya sana. Na mimi nikafikiri kwamba atakuja kumtoa kafara nani, kwa sababu inahitajika damu ili aweze kuendelea kuwa na nguvu zaidi ya hizi nguvu alizonazo, si ndio? Au malipo ya nguvu ambazo amepewa, damu inahitajika, kwa sababu kuna watu fulani ambao wana chuki na Kizibo. Nikafikiri kwamba huenda wafuatao wakawa kwenye shida. Sijajua wewe kama unaweza ukatoa suggestions zako, labda wafuatao huenda wasiwe kwenye shida. Wa kwanza ni Baba Karobo, lakini huyu tunampatia nafasi ndogo kwa sababu ni kaka yake. Lakini mtu wa pili ni Mdoli. Mdoli anaweza kuwa kwenye wakati mgumu, lakini kumbuka Kichupa au Kisoda yupo, so anaweza kumsaidia. And then mtu wa tatu anaweza kuwa ni Nasra. Yes, Nasra anaweza kuja kutolewa kafara na nani? Na Kizibo. Lakini wa nne anaweza kuwa ni Fashion, na wa tano anaweza kuwa Lufa. Lakini mtu mwingine wa ziada wa sita anaweza kuwa ni Sonia, au akaja kuwa Midevu. Ni ngumu sana kumpata kwa sababu ni mtu ambaye yupo strong kwa sasa na Mungu, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitakwenda kumkuta. Sasa katika hao watu ambao nimekutajia, sio watano sita hao, niambie mmoja ambao nathink kwamba Kizibo anaweza kuja kumtoa kafara ya damu ili aweze kulipiza kile ambacho anadaiwa, na hii ni mbaya sana. Na kuna watu wanatamani kuona Kizibo ana fail katika kila plan. Hebu tujuane, natamani mwisho wa siku Kizibo hii kafara ambayo anahitaji kwenda kuitekeleza kwa mimi, kafara ya damu iweze kumrudia mwenyewe. Series inakwenda kwa smart, lakini kuna mambo tunapaswa kujiuliza kwa sababu hatujamuona mke wa marehemu Fashion for a long time. Yupo wapi huyu mwanamke? Lakini pia Remi kwa upande wake yu wapi? Anyway, tutamwona huko mbele. Kuna mambo kadhaa ni kufundisha na kukumbusha kwamba kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho unapaswa kukaa karibu sana na Mungu, kwa sababu kuna vitu unaweza kufanyiwa mwisho wa siku kujifungua mkate. Yaani shetani huvamia sana kiumbe cha ndani kwa sababu kuna nafsi ambayo inakuwa imewekwa. Kumbuka sisi binadamu tumepewa namna ya kugenerate mwili, lakini nafsi, roho ile Mungu anaiweka mle ndani. Kwa hiyo unapaswa kuiombea ili ikae smart. Thus Mdoli anapitia changamoto nzito, lakini imani ya kujifungua mtoto iko pale pale. Yaani lazima ajifungue na mambo yakae Sawa au sabana? Yes. Lakini jambo la pili, mimi nafikiri kulipa wema kwa ubaya ni mbaya sana. Kizibo ameeleza ukweli mambo ambayo ameyafanya na kile ambacho kimetokea. Sasa nimemshangaa anapokuja kusema kwamba anahitaji kuwa katili na alipize kisasi na huyu mama, kitakapokuja kumtokea puani sijui itakuwaje, lakini tunatamani naye afe tu ili yani mwisho wa ubaya wewe ubaya ubaya, au sabana? Yes. Mimi nafikiri tuwe makini na wafanyakazi wa ndani, kwa sababu wanajaribu kushape matatizo mengi, ni wao ambao huwa wanasababisha, sio wote, baadhi. Yes, baadhi huwa wanasababisha matatizo kama haya. Mwisho wa siku familia inaingia katika wakati mgumu sana. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.